Yo, ni aje mtazamaji wa VOT Media, leo tumepoa au vipi eh? Tuko sehemu fulani hivi ambayo tunakula upepo mzuri. Hii ni kutokea Mara Zone mpaka Rock City Mwanza au vipi eh? Yes, tunapiga story na mwanetu ambaye of course sasa hivi mimi nasema kwamba Mara iko sehemu salama kutokana na kitu ambacho anakifanya, au sio bana? Ni mziki mzuri tu ambao anaufanya, so of course mziki mzuri, acha sisi tuupe push, acha sisi tufanye kwa nafasi yetu, kwa sababu kitu kizuri ni kizuri, au vipi bana? Watu wanasema kama ni kizuri ni kizuri tu, au sio? Mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera anaitwa Comic Cliff. Tuko hapa na mwanetu tunapiga naye story sasa hivi, au sio? Anaitwa Sam Dee Commando kutokea Mara Zone. Ni aje Blood sana, harakati vipi mzee,
Kama kawa bro. OG. Mungu ana bless mapambano, si unajua?
au sio bwana?
Yeah man.
Muda mrefu sana toka tumezungumza mara ya mwisho, au vipi bana? So sasa hivi namuona Sam Dee kwa ukubwa zaidi, namuona Sam Dee fulani ambaye amechange kwenye vitu vingi, umeelewa vizuri. So before hatujaizungumza hiyo kwanza, tuizungumze 2023 kwa sababu hatujakutana tokea mwaka jana. Niambie vile ambavyo mwaka ulikuwepo ule.
For sure mwaka ulikuwa mzuri kwangu, nisiseme uongo, mwaka ulikuwa mzuri na mimi namshukuru Mungu kwamba nyimbo yangu kubwa ilinipeleka mbali na nimeona impact ya nyimbo ya mziki, yani niseme nimeona impact ya mziki mzuri, si unaelewa? Nifanya nyimbo ambayo ni kubwa, nifanya nyimbo Bingo, moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa kubwa na mapokezi yake yalikuwa makubwa, sema sikuifanyia video na watu walidai sana video. Moja kati ya mafansi wangu ambao walikuwa moja kati ya kitu ambacho mafansi walikuwa wanakiomba ni video ya Bingo, lakini nilifanya caustic ya video, nikawapa caustic kwa sababu watu wanapenda mziki mzuri, wengine wanapenda kusikiliza vibes na nini kama vitu kama hivyo. Na 23 umekuwa ni mwaka mkubwa, namshukuru Mungu, impact imekuwa kubwa, mablo amesupport game. I think hivyo, yeah. Yeah man, yeah.
Okay, big time pia kwa mwaka 2023, lakini namba imebadilika kutokea 3 mpaka 4. By the way, happy new year bro.
Yeah. The same you, the same to you, the same to you. Mwaka 24 ni mwaka ambao kwangu kidogo umekuwa tofauti. 24 ni mwaka ambao kidogo umekuwa tofauti, ni mwaka ambao pia matatizo ya hapa na pale yaliweza kutokea, lakini tumejipanga tukaona sio mbaya, matatizo tumeambiwa sisi binadamu, so let us push the game. Oh, tume come back 24 hii hapa. We are going good and we are doing good, we are doing good. Yeah, we are.
Okay, fresh na kwa maana ya acoustic video ya Bingo ndo imeisha hivyo, hatutarajii kupata kitu kingine kabisa.
Bingo ni nyimbo kubwa. Na ukizungumzia mziki mzuri, mziki mzuri sometimes unaenda bila hata video. Unaelewa bro? Lakini tunaamua kuwapa watu acoustic, watuone nini tuna react kwenye kile ambacho tumekiimba kwa kufanya acoustic.
Yaliyomo yamo.
Kwamba kitu ya yaliyomo yamo ya kama hivyo. So ilikuwa nifanye video lakini budget pia inachangia, si unaelewa? Budget kidogo ni, unajua nyimbo, kuna nyimbo zinatuzidi budget, ya tusio waongo. Kuna nyimbo zinakuwa kubwa, yani nyimbo inakuwa kubwa mpaka inahitaji vitu vingi ili ku, that's why Diamond naona anafanya video kama movie, si unaelewa? Because inahitaji investment kubwa sana. Niona Mr Blue anazungumza siku moja akasema da, Diamond anafanya video karibia wiki, siku kama 4, unaona ana blame mpaka ilibidi nimkimbie location. Kwa tunahitaji pia kuwekeza tufanye vitu vikubwa, lakini kama nyimbo imekuwa kubwa imeenda, that is good.
Yeah, of course, wimbo ni mkubwa na wimbo kama hivyo unajipushi wenyewe. Watu pia wana appreciate kitu ambacho kimefanyika. It's a good thing bro. Of course 2024 hii hapa. Mimi personally nikiamka asubuhi, tofauti na kusali, kufanya mazoezi na vitu kaa hizo, natamani ni start a fresh day, kwa maana natamani kila siku iwe siku mpya kwangu mimi, au vipi bana? Vipi kwako wewe, siku yako unaianzaje?
Mimi huwa namshukuru Mungu. Yaani cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa uzima, kwa sababu kuna watu sio wazima mpaka sasa hivi, kuna watu wako hospitalini, wengine wapo na matatizo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninapoamka na siku yangu kwa ujumla, Huwa namkabidhi Mungu, yani huwa namkabidhi Mungu kwa kila kitu ambacho huwa nakifanya, huwa namkabidhi Mwenyezi Mungu. Niamshe salama, movement zangu ziwe nzuri, kila ambacho nakifanya kiwe mikononi mwake. So mimi kiujumla siku yangu ninavyoianza always naikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndo aiamue, si unajua mimi si chochote bila Mungu kwa. Kama hivyo siku yangu namkabidhi Mwenyezi Mungu asubuhi mpaka jioni, kila anachokifanya kiwe chini yake. Yeah.
Mwezi wa pili hapa, mwezi wa Valentine, au sio? Tunaelekea robo ya mwaka. Unajua siku zinaenda kasi sana. So what's poppin mpaka sasa hivi hatuna kitu mzee, alafu mwaka hapa 2024 tunategemea makubwa. Tunamzungumza Sam Dee fulani hivi ambaye ni mkubwa sana yani. So kitu ambacho tujaona kazi yoyote mpaka sasa hivi.
Kazi zipo, kabati limejaa, ngoma zipo, video zipo, ngoma kubwa, na kikubwa ni kwamba tu we are going to kill it bro. Tunaenda kufanya kitu kikubwa, tunaenda kuwashangaza mashabiki zangu binafsi, kwa sababu nimekuwa na muda mrefu sijachia kazi tangu sisi mwezi wa 5.
Tambo sana.
Yeah, tangu mwezi wa 5 sijachia kazi.
Tunaelekea mwaka sasa hivi.
Yeah, sure. Tunaenda kuua.
Au sio?
Ngoma kubwa inakuja, mziki mzuri unakuja. Naenda kuwashangaza pia mashabiki zangu, kwa nini nimekaa kimya kwa muda huo wote? Kwa nini nimekaa kimya? Kukaa kimya pia ni kujipanga, eh? Ni silaha mojawapo ya mtu akiwa vitani. So kazi ipo na leo mpaka naona nimefika hapa, ina maana there is reason behind. Yeah, kwa tunaenda kufanya kitu kikubwa, tunaenda kushangaza pia watu kwa hivyo. Kwa mapokezi tu yawe makubwa na Mungu a bless kazi. Yeah man.
Okay, haina noma. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri, mambo ni makubwa ambayo yanakuja. Na sasa hivi kumekuwa kama kuna hizo mambo hasa kwa nyie wasanii, au sio bana? So wakati mwingine pia tunavyoona kwa wasanii wakubwa na vitu kama hivyo, vinatu inspire, unajua bwana. Mara huku kuna Bad Nation, huku kuna One Man Gang, unajua kuna hizo namna kwamba msanii akishafika sehemu fulani anaona pia wachukue wengine, au sio? Of course mwanzo nimeshazungumza kwamba Mara ipo kwenye mikono salama kwa wewe kutokana na kitu ambacho unakifanya. So tunawashika vipi washikaji zetu ambao wako chini wanafanya kitu ambacho tunakifanya sisi ama kitu kingine tunasupport pia?
Ni unajua kumsupport mtu ni kujipanga. And then mpaka ukiona userious wa mtu nini anafanya utamsupport, au sio bwana? Ili usapotiwe pia, wengi wanasema lazima uwe na moja au uwe na mbili ili kuweza kuipata tatu. Kwa mimi sio mchoyo bro, kwa sababu mimi nimetokea familia ya kimaskini sana, si unanielewa? Kwa najua maumivu ambayo tunayapitia. Kwa mimi sio mgumu, mimi siwezi kutomsupport mtu, siwezi shindwa kuto kumsupport. If I have things I can support somebody. Kwa nina kitu I can support. Kwa if I don't have I can support. Kwa nina support pale ambapo nina kitu na siwezi kusupport pale ambapo sina kitu. Mimi kama nina njia nampa tu mtu nenda. Nenda kwa sababu this is life and we need all we need successfully only.
Yeah man, yeah, sure.
Tunahitaji mafanikio na siwezi kumkunjia mtu mafanikio yake. Kwa mimi nina support mtu yoyote ambaye anapambana, anajituma, anaonesha bidii kwamba da, oh bro, na mimi kwa sababu mimi pia nasapotiwa, si unaelewa eh? Mimi pia nasapotiwa na yani kwa kufupisha tu ni kwamba mimi nazijua shida. Afu mimi nimeishi maisha yote, raha shida najua, yani kwa umri wangu nimeishi maisha yote. Kwa najijua shida za watu, tunapitia shida. Siwezi kumvimbia mtu mimi bro, siwezi.
Okay.
So
Tutarajia labda gang, Sam Dee gang ama na vitu kama hivyo.
Tunayo Commando Gang Music baby.
Okay.
Yeah, tunayo taasisi. Hii ni kama taasisi, sio kikundi cha wauni.
Yeah.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo pia ina principles zake. Kwa hiyo Mungu akisaidia one day ikawa yes kubwa, tutakuwa na lebo. Tutakuwa na lebo ili kuweza kusapoti washikaji wengine, ndugu zetu wengine ambao pia wana hustle. Mimi pia nipo na hustle, lakini Commando Gang Music baby ni lebo ambayo itakuja kusaidia generation inayokuja, si unaelewa, itakuja kusaidia generation inayokuja kwa namna moja ama nyingine kupush game. Kwa Naitengeneza kuwa taasisi, sio kikundi cha wauni. Kwa hiyo taratibu taratibu tutafika. Sure.
Ina watu wangapi sasa hivi tukikutoa wewe mwenyewe?
Commando Gang Music baby, haina watu.
Okay.
Yeah, haina watu.
Sema kuna taasisi ambayo inatengenezwa.
Yeah, ni taasisi ambayo inatengenezwa kuja kusaidia watu na itakuwa na watu, lakini mimi mwenyewe ndo nipo kwenye lebo, nipo mwenyewe najitafuta, nikijipata na wanangu pia tutaenda hivyo, yeah, kwa tunasapotiana hivyo na kama hivyo.
Mziki mzuri ni upi?
Mziki mzuri unatofautiana, unajua eh? Mziki ni mpana. Afu mziki upo kwenye category tofauti tofauti. Unajua ukianza kuzungumzia mziki, mziki una mambo. Mziki mzuri ni let's say mziki mzuri una vigezo vingi. Unatakiwa uzingatie mashairi, melody kali, uandishi, melody kali, unachokiimba, story uliyoitengeneza pia, imezalishwa vipi, production yake ipo vipi. Unaelewa? Mziki mzuri unategemeana. Ni independent, haiwezi kuwa dependent, ni independent ya vitu tofauti tofauti, si umeelewa eh? Kwa hiyo mziki mzuri ni muunganiko wa vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na muziki. Tunaelewa, uwe na melody nzuri, uwe mwandishi, ulichokiandika kiwe kizuri, umepangilia vizuri, uzalishaji wake, I mean producer amezalisha vipi, yeah, production, I mean for kwa huo ndo mziki mzuri.
Production.
Mziki mzuri una muunganiko wa vitu tofauti tofauti, yeah. Naweza nikaelezea hivyo kwa upande wangu.
Of course mimi nikikutazama naona picha kubwa, naona future kubwa ambayo baada ya muda fulani tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Sam Dee Commando. Shule iko pale, muziki pia uko pale. Kitu gani ambacho unakipa time kubwa?
Hivi ni vitu ambavyo vinategemeana. Narudi tena kwenye point yangu kwamba independent, ndio, sio dependent. Na mziki wangu na shule yangu ni vitu ambavyo navithamini, navipenda, vinanisaidia kwa namna moja ama nyingine. Siwezi kuviacha kwa sababu ni mi sifanyii sifa. This is talent, unaelewa eh?
Yeah, man.
Yaani sifanyi kwa sababu mabro wanafanya. Yaani mimi nafanya as a talent. Yaani sifanyi eti kwa sababu nimeona fulani anafanya ili ni no. Afu pia hii ni biashara. This is business. Muziki ni biashara. Kwa hiyo muziki ni talent, lakini pia imekuja kuwa biashara. That's why sasa hivi kuna wasanii wanakuja tofauti tofauti, wengine wanakuja kufanya biashara ya muziki. Ya, lakini yaani mtu anakuwa no talented, lakini anakuja kufanya biashara na wanawini wanaweza. Kwa hiyo muziki anaupa time kubwa, lakini pia shule, msingi wa maisha ya Tanzania au msingi wa Tanzania ni shule. Kwa shule ni kitu ambacho siwezi kukiacha. Muziki pia ni kitu ambacho siwezi kukiacha yani. Yaani vyote navikubali na siwezi kuviacha.
Vitu tunaenda navyo.
Yeah man, kwa tunavichukua yote tunaenda navyo. Yeah, kama hivyo.
Yeah, nimekutana pia na wasanii kutokea ndani ya Mwanza, watu kama akina Padlock au sio? Ni kati ya watu ambao wanalitaja jina lako Sam Dee, unajua tofauti tuna Mara na nini, lakini mpaka Mwanza mzee, kuna watu ambao wana appreciate kitu ambacho unakifanya. Kwanza ningependa kuna namna yote ambayo wewe na Padlock pale kati mnakutana kwa ajili ya vitu kama hivyo, mna link up pia na Padlock, ikoje?
Padlock ni bro wangu niseme. Ni bro wangu, ni mwanangu, ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu. Ni moja kati ya wana ambao mimi nilipenda anachokifanya. Sio, nielewe? Kwa sababu ana bidii, unajua Padlock ni msanii mwenye bidii. Kwa simu zinatupa connection kibao. Katika harakati za Instagram za hapa na pale nikaona kazi, akasema mbona, nikafungua nikaingia kwenye account yake nikaangalia, nikamDM. Bro inakuaje? Sam Dee hapa bwana, mimi ni icon au na represent mkoa wa Mara lakini nafanya sanaa. Akamwambia mimi nipo Mwanza bwana. Ah, upo Mwanza? Eh, nafanya sanaa. Eh. Kwa hiyo tukawa tumezungumza vile na bro na nini na nini, tukalink na nini, lakini bahati nzuri pia alikuwa kwenye media tour. Alikuwa anazunguka kanda ya ziwa hii, unaona? Akaja mpaka Tarime kule, akaenda Musoma. Akata narudi Anakuja Mwanza akanicheki, "Oadi, mdogo wangu nipo na Bunda, tuonane." Akasema ngoja tuonane, nimpokee kwa sababu mimi si pale nyumbani. Nikampokea, tukapiga story, tukaanza kufahamiana pale kiundani zaidi. Kakutana na alikuwa na gang yake, alikuwa na Da Cluster na baadhi ya washikaji. Lakini Da Cluster ni meneja yani, ni mtu ambaye anamsupport pia nani Padrock, ni ana bidii pia. Da Cluster ni mmoja kati ya mabro ambao unajua bro, mtu kukusupport, yani mtu anaacha harakati zake anakusupport wewe, lazima umrespect sana. Da Cluster ni mmoja wa mabro ambao niliona ana respect, ana bidii, anapambana. Yani nikaona watu ambao wanatembea nao pia, alinifundisha kitu pia. Ni watu ambao waliona mbali, kwa sababu ni watu ambao wameanza naye mbali Padro. Nikuja kuwafuatilia kuna watu ambao wametoka naye. Kwa hata hapo alipofika ni Mungu amesaidia. Kwa hiyo binafsi Padro ni mwanangu, yeye na crew yake pia ni bro ambaye tunasapotiana kimawazo pia. Na sometimes namtumia kazi, ananitumia pia na yeye kazi, nasikiliza. Mdogo wangu vipi? Na mimi naambia bro hapo vipi? Nasikiliza. Pia kuna principle nazipokea, yani kuna vitu navifuata kupitia bro, yeah, kwa sababu hivyo tunajitafuta kidesign hiyo, na kama hivyo ndo tukakutana Padro. Mpaka leo tuna bond, tunaongea na nini na nini. Jana akatoka kunicheki tu ananiambia, oh, mdogo wangu nipo East Africa leo, alipo East Africa jioni usiku. Kaambia, oh, bro, nenda, hiyo ndio njia, wewe nenda pambana ya safi. Hivyo.
Okay, mimi nakuwa inspired sana. Nafurahia pia kuona wasanii ambao kwenye level zenu alafu wanafanya vitu, yani wana future kubwa, wanafanya vitu kama hivyo, wanakutana alafu kila kitu kinakwenda fresh. Na hapa juzi kulikuwa kuna mjadala pia kuhusiana na issue ya muziki, umeelewa vizuri. Kuna kitu ambacho umekizungumza hapa kuhusiana na support na vitu kama hivyo, au vipi? So kuna scenario pia juzi imechukua sana headline hapa ya Chino pamoja na Marioo. Of course nadhani umeisikiliza hiyo, umeisikia na nataka nisikilize pia comment kutokea upande wako wewe kama msanii ambaye unaona sasa hivi game unavyoingia game unazidi kuiona ilivyo, umenielewa vizuri eh? So nataka tu nisikilize comment kutokea kwako wewe kama msanii wa Bongo Flava kuhusiana na ile pale scenario. Wengine wanasema Marioo kazingua, wengine wanasema Chino Wanaman kazingua. So what's your take?
Da. Yale ni maisha ya Bad Nation. Ni maisha ya Marioo, ni maisha ya Chino Kid. Wale ni watu ambao wanategemeana. Si unanielewa? Ni watu ambao wanategemeana, lakini pia ile pale ni familia. Ile ilishakuwa ni familia kwa ni matatizo yanatokea madogo madogo, lakini sisi ni wasikilizaji ni au watazamaji, nini kinachoendelea.
Yeah, man.
Kila mtu anajitetea kwa nafasi yake, si unaelewa bro, lakini naweza nikalizungumza kiufupi kwamba yale ni maisha ya Bad Nation, ni maisha ya kaka Marioo, ni maisha ya kaka Chino pia. Kwa mimi nadhani tunategemeana sisi ni binadamu, tunakwazana, tunategemeana. Kwa pale kikubwa, kama kuna makosa yametokea, wanakaa wanazungumza kama familia, wanaenda mjini, kwa sababu sasa hivi pia ukiangalia mziki pia unahitaji madansa, si unanielewa eh?
Mambo yamebadilika.
Yeah, mambo dancers pia ni watu very very important person, ni watu muhimu sana kwenye game. Lakini pia ni ajira pia, ni employment pia. Kwa tupendane. Yani mimi kiufupi tu naweza nikasema nafurahia kumuona Marioo akiwa na Chino kwenye crew moja, yani nafurahia hivyo na wala mimi sichukii, kwa sababu wale watu ni watu ambao walishakuwa na chemistry toka muda mrefu. Kwa wasameane, kama kuna tatizo limetokea warudi wafanye kazi, ile ni familia na wote wanahitaji mafanikio. Alafu pia ukisikiliza nani, ngoja nikwambie kitu kimoja kingine cha kuzungumzia kwenye issue ni sisi tunatokea familia za kimaskini.
Yeah.
Kuna kipindi pia kaka Marioo alikuwa anasimulia maisha yake, ametokea maisha magumu, unaelewa eh? Lakini Chino pia ametokea maisha magumu, yeah.
Magumu, yeah.
Lakini back in the days mimi nilikuwa nazungumza na Chino.
Okay.
Yeah, hii ni issue ambayo ipo na ni issue real. Na mpaka namba yake Chino mimi ninayo, unaelewa? Lakini Kutokana na ubize wa kazi tulikuwa hatuwezi kuwasiliana mara kwa lakini ni moja kati ya mabro ambao nawafuatilia na napenda kazi zao pia.
Mara kwa mara.
Ko Chino ametokea familia maskini anavyodai yeye. Marioo pia anatokea familia maskini, yeah, cheap family anavyodai. Ko hawa watu ni watu ambao let's say ni watu wenye talent tofauti tofauti, lakini background ya familia zao ni ngumu, si unaelewa? Ko hebu fikiria, yani nyinyi wote mnatokea familia, mna hustle, afu mnakuja kuzinguana au kugombana na nini bro, sio kitu kizuri.
Sio fair.
Yani mimi mtu ambaye anatokea familia maskini afu anatoboa, namrespect sana, namrespect sana. Kwa ngoja tusubiri kaka yeye atasemaje, Marioo yeye atasema nini?
No.
Kwa sababu mpaka sasa hivi hajajibu chochote.
Yeah.
Yeah, bro hajajibu chochote.
Hajazungumza chochote.
Lakini kabla hajajibu chochote, mimi ni upcoming artist na wasameheane, wafanye kazi, wale wote ni familia. Yani bro, hamna kitu kibaya yani ushazijua shida ulizokuwa, yani shida unazozipata wewe ndo tunazozipata sisi binadamu wote, si unaelewa? Haiko haja ya wale, lakini let's wait this, let's this.
Yes. Okay, umezungumza kwamba of course sisi wote tunatokea familia ambazo za chini, unaelewa vizuri. Sometimes mtu anaweza akapenda mziki kama talent yake kama ulivyozungumza pale, lakini kuna kitu anakifikiria kwenye mziki kwamba bwana, I have a talent, lakini sometimes ukiingia kwenye muziki talent peke yake inakuwa haitoshi. Kuna issue za uwekezaji, kuna vitu mengi mengi hapo ndani. Unaionaje industry kwamba pale mwanzo ulivyokuwa unaingia ukaona mbona kama nadhani nikaenda kutokana na kipaji changu, lakini sasa hivi uko ndani unaona sawa kipaji ninacho, lakini kuna vitu vingine vingi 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 ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinaweza labda vinakwamisha kufikia yale mafanikio ambayo ulikuwa unayachora wakati huo bado hujaingia kwenye industry.
Ukiwa unaingia pia kwenye game ya muziki, unaweza ukahisi game ni rahisi sana, lakini muziki ni kitu ambacho ni biashara ambayo au ni kitu ambacho kinahitaji investment kubwa sana, kubwa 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 sana. Mwanzo pia mimi nilikuwa nachukulia kama talent yangu itanipeleka nitaenda, lakini kumbe sio talent yangu tu, kuna vitu vingine inabidi viwepo ili niweze kwenda mjini. Money, pesa.
Pesa
This time around pesa imekuwa ndo kitu ambacho kina take place kwa nafasi, kinachukua nafasi kubwa sana, kubwa sana kwenye maisha ya kwenye kila engo.
kwenye kila engo.
Kwa hiyo
Pesa.
hela ndo kitu ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye game. Invest kwenye game kwa sababu kila kitu unachokifanya ni hela. Kuvaa ni hela, kula ni hela, ku move ni hela, yani promotion ya ngoma na nini uachie wewe ufanyaje ni hela, ni hela, ni hela, ni hela, ni hela. Hamna bure. Na sasa hivi watoto wa mjini wanakuambia hela. Yaani sasa hivi mjini hakuna kitu cha bure. Kila kitu ni hela yani. Sasa hivi hata ukienda hotelini ukiomba mchicha unaambiwa mboga za majani, si shazoea mboga za majani unazikuta pale pale kwenye msosi, unaambiwa za shilingi ngapi? Za shilingi ngapi? Kwa kila kitu money, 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 money is everything bro.
Mimi naziona movement Sam Dee unakuwa Umeelewa vizuri eh? Toka tulivyojuana mpaka sasa hivi. Of course naziona hatua tena hatua za haraka sana. Au ni asilimia ngapi ambayo umeifikisha mpaka sasa hivi kuelekea kwenye 100?
Yani kadri miaka inavyozidi kwenda ndivyo sisi tunazidi kukua na kujitambua kiakili na kwa kila kitu. Si umeelewa bro? Kwa mimi bado nakuwa naangalia mabro wanafanya nini. Sasa nikiona kama tena mabro wanaona sasa Chino na Marioo wanagombana, sasa mbona kama inakuwa. Kwa mimi bado nakuwa, bado nazidi kujifunza kupitia mabro ambao wamenitangulia, kwa sababu mimi naamini ni talent au ni msanii ambaye nitakuja kusumbua sana kwenye generation zinazokuja. Yaani nitakuja kusumbua sana kwenye generation zinazokuja, kwa sababu naziona hatua zangu na mimi najiona wapi wapi naenda. Kwa hiyo naweza sasa hivi nisisumbue, nipo kwenye hustling, I'm just fighting. Kwa hiyo baadaye nitakuja kusumbua sana. Kwa hiyo Asilimia sasa hivi ni asilimia ambayo let's say nipo kwenye nafasi ya ukuaji. Ya, nipo kwenye nafasi ya ukuaji. Nilishaanza, nimeingia, nimejaribu kufanya, nimefanya, najifunza, kwa nipo kwenye hatua ya ukuaji. Kwa siku nikisimama nitawa, okay, kwa sasa hivi najipa asilimia fulani, najipa asilimia fulani. Kwa mimi nipo kwenye hatua ya ukuaji, na kwenye hatua ya ukuaji ni kama asilimia let's say 50. Yeah, 50 percentage, 50 percentage. Kwenye asilimia 50, yeah, hivyo good kama hivyo bro.
Okay, sawa. 2024 album ama EP
Da.
au single?
Sasa hivi nafanya single bro, kwa sababu nishagafanya EP. Da. Mapokezi yake hayakuwa makubwa sana kwa sababu nilifanya tu afu hata sikupush, lakini sasa hivi nakomalia, hata niachia ngoma moja, ni push hiyo hiyo ngoma moja hata mwaka mzima.
Okay, sasa hivi kwenye harakati ya muziki bana, nimekuwa nikiona kwa vijana wengi hasa sisi upcoming ambao tunakuja, watu hatuko proud na tunakotokea, umenielewa vizuri eh? Mtu sehemu fulani lakini anashindwa kutoa credit, bwana mimi mtu fulani labda nimetokea sehemu fulani, umenielewa zile watu wanarusha rusha. Nimeona pia ina sound different kwako kila nikikufuatilia marathon, unajua uko proud na hiyo kitu. Kwa nini iko hivi kwako?
Unajua mcheza kwao hutunzwa eh?
Eti,
Yeah, mcheza kwao hutunzwa na mimi napotokea napapenda, si unanielewa? Nimezaliwa pale. Yeah, kwa Mungu alipanga wazazi wangu mimi nitokee pale, si unanielewa? Kwa wasanii au vijana wengi ambao wana sound tofauti na kwao, watakuja kumbuka siku nyingine, kwa sababu unajua ukitangulia wewe kabla hujatangulia wazazi wako, wazazi wako hawawezi kubali wewe ukazikwe tofauti na ulikozaliwa. Sisi tunaamini hivyo, sisi kwa tamaduni za Kiafrika tunaamini hivyo, ya, sisi wa Afrika tunaamini hivyo. Kwa lazima uzikwe kule ambako kitovu chako kilifanyaje, kilitupwa. Ya, kwa ni ukosefu wa elimu cha kwanza, lakini pia hiyo naweza nikaizungumzia kitaalamu kwamba ni ukosefu wa elimu, lakini pia nikizungumzia kimtaa mtaa, huo ni ushamba. Ya, huo ni ushamba. Yani unajua kupakataa kwenu, yani unahitaji nini yani? Kwa nini unapakataa kwenu? Kwa Mara Zone in the house baby. Unajua kama una talent bro, hata kama uko wapi, hata kama uko wapi, una talent tu.
Fame itakufuata tu.
Yani una talent tu.
Yeah, man.
Kwani Fonda alikuwa wapi?
Okay. Mpakani eh.
Mbali kabisa huko, mbali kabisa Fonda.
Yeah, man.
Lakini waliona, watu waliona, au sio bana? Mimi naweza nikasema natokea Mwanza au natokea si wapi, mikoa mikubwa, si mikoa gani, lakini bado nikaonekana I don't know, yani sina, yani talent yangu bado ni ndogo na siwezi fike popote. Yani kusema unatokea sehemu kwamba mimi natokea Mwanza bwana, afu tokei Mwanza, huo ni ushamba, afu pia ni ukosefu wa elimu. That's why sasa hivi wasanii wengi wanakimbilia pia shule. Wasanii wengi sana wanakimbilia shule kwa sababu shule inakupa vitu vingi, unajua vitu vingi. Unajua kuna kujibu maswali kisomi na kuna kujibu maswali kwa yani unapapara, yani unaona, yani kwa trending, si unanielewa?
Una
Yani wajibu, yani ile upo kwenye kioo unaona ukijibu hivi no.
itaenda.
There is principle. Kuna kitu kinaitwa communication skills.
Nakubali, nakubali.
Yeah.
Usitufungulie mapaya. Okay, haina noma, huo ni ushamba au vipi bwana? Mwenetu anasema huo ni ushamba. Kwa nini ushinde kuwa proud na kwenu? Au sio bwana? Lakini pia ni kukosa elimu, ameizungumza kitaalam zaidi, au vipi? Kuna washikaji ambao tunaishi nao, au vipi bwana? Masnichi pia kuna watu ambao wanatukumbatia na vitu kama hizo. Unajua kuna mwana ambaye unaweza ukakaa naye chini ukaseti naye michongo fulani, lakini at the end of the day huyo mwana akakusnitch na akakuangusha pia. Na wa upande wa pili wale ambao tuko nao ambao tuna share positive vibe pia wapo. Niambie kuhusiana na hii. Vipi kwenye game yako ushakutana na washikaji ambao baadaye wakakusnitch ama iko vipi?
Hizi bro zipo nyingi, unaelewa, sio kwangu tu, toka kitambo. Kwa that's why unasemaga hakuna dhambi mpya. Dhambi ni zile zile, si unaelewa? Dhambi zilikuwepo tangu mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo washasnichiwa wengi, au sio bana? Na wananafikiwa. Mi of course wapo washikaji ambao wananafiki, ni wanafiki, lakini pia wapo ambao wana support na wapo ambao hawasupport, au sio bana? Kwa One day yes kwa watoto wa kimaskini kwao wanaamini sana katika one day yes. One day yes huwa ni kubwa sana. Sisi kama tungekata tamaa bro, leo mimi nisingekuwa hapa kwenye VOT Media. Ningekuwa nishaishiaga huko kwamba lakini kuna kipindi mpaka nilikuwa nasifiwa ngoma kali. Ngoma kali, kumbe ngoma mbovu. Yaani ukisikia sasa hivi hata huwezi kutamani kuisikiliza, unajua. Kwa wanao snitch waendelee kusnitch, au sio bana? Wanao support waendelee kusupport. Hivyo yani kama una snitch endelea kusnitch, lakini sisi watoto wa kimaskini hatuwezi kukata tamaa.
Yeah,
Yani hatuwezi kukata tamaa, yani hatuwezi. Wapo, yani unajua kuna mtu ana kitu afu hakupi kitu. Yeah? Bro, ni support basi mdogo wako. Yani nataka nini? Unajua mtu anaweza kana anafikiria kukusupport kwamba support na nini na nini na nini na nini na nini na nini.
yeah.
Washikaji wanakunja sana, watoto wa kiume wanakunja sana.
Ah.
Yeah. Lakini moja kati ya watu ambao wanasupport game, watoto wa kike wanasupport sana mziki, wanasupport sana.
Yeah.
Kwa hiyo pia niwape hongera kwa hilo, wanasupport sana.
Okay.
Mimi nakutana na watu tofauti tofauti wanasupport game. Yaani nikiamua kuwataja hapa hivi, ni wengi mzee, ni wengi sana.
Chaini.
Yaani chain, long chain, yani ni ndefu sana.
Yeah.
Kwa watu wa kike mnatusupport sana bwana. Shout out kwenu pia.
Au sio?
Yeah man.
Okay, ina noma tuko kwenye Valentine mwezi fulani hivi wa malavidavi au sio? Au, nilivyoiona simu yako tu nikajua mwenetu hapa lazima atadondoka na bebe baby. Hivi unamwachaga wapi?
Nani?
Si shemeji?
Mimi kijana mdogo sana unajua.
Unamaanishaje?
Yaani mimi kijana mdogo sana bado napambana na sijawa na hela za kuwahudumia.
Sasa si kuna yule ambaye mnapanda naye ngazi, umenielewa vizuri? Kuna hiyo hapo namna. Umemwacha wapi? Nitegemea utakuja naye mzee. Au siku hizi unajua wewe mtu mzile sasa hivi unajua unapanda chati na nini, watu wanakuona na vitu kama hivyo. Kwa nini umeizungumza huna hiyo sijui ya kushindwa, unashindwa kwa afford ama kwa maintain na vitu kama hizo?
Bro, mahusiano na wachanganya wengi mpaka mwenyewe sometimes nayaogopa, unajua zile. Yaani nikiona mabro wanavyoumia yani kila siku, naona kama hata mimi nikiingia humu nitakuja kuumia. Lakini itanitoa kwenye mfumo kabisa kwa sababu unajua mahusiano sasa hivi pia taji kidogo hela, si unajua sasa hivi.
Ya kutoa kwenye leli.
Sasa hivi kidogo maua kidogo, lakini wapo watoto wa kike wanatukubali, wanatupenda, na sisi pia tunawapenda, tuzungumzie hivyo. Lakini mimi bado nahitaji kupambana, ni kijana mdogo, nahitaji kupambana nifike mbali. So yeah, mahusiano yatakuja, lakini kama yapo njiani au yeye akija hapa katikati sawa, utafanyaje?
Yatakuja. Au yakija hapo katikati.
Ndo nani hizo, ndo baraka zenyewe, ndo maisha yetu.
Ndo maisha yetu.
Kwa ikija tutaishi nao, tutajaribu kuishi nayo, lakini yaje mazuri, unajua yakija mabaya kidogo inakuwa changamoto. So bana hivyo. Yeah man.
Bwana, big time sana. Labda chochote ambacho ungehitaji pia kushare na vitu kama hivyo na mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia VOT Media.
Bana, mimi niwaambie tu mashabiki zangu, au sio bana, wa Tanzania, kwa sababu mimi ni msanii wa Tanzania, si ndio? Na East Africa, si ndio? Na Africa, si ndio? Na dunia.
Yeah man. Na dunia nzima.
Nakubali bana. Nahitaji support yenu bwana. Mimi ni upcoming artist ambaye nafanya vizuri, au sio bana? Lakini pia soon naenda ku drop kazi yangu. Bana, subscribe YouTube channel, au sio bana? Wewe mwanangu wa nguvu ambaye unahitaji kunisupport, au sio bana? Njoo ni support, nipigie tu simu, ni check, ni DM Instagram, ni check popote pale ambapo utaniona, niambie oh Sam Dee, nataka nikusupport mwanangu ufike mbali bana, usisite kunicheki na kunisupport kwa sababu lengo langu mimi nifike pale. Na sisi ni familia, au sio bana? Sisi ni Watanzania, watoto wa kimaskini, unajua. Tunahitaji kusapotiana tufike mbali. Keki kubwa hii ya nchi, keki kubwa jamani, tusi nani. Lakini pia shout out pia kwa watu wote ambao mnanisupport bwana, nang'aa kodi nini, au sio bana? Bana, nahitaji support yenu sana.
Wape mashavu.
Niwape mashavu wanangu.
Kama ambao unahitaji kuwapa mashavu wawili watatu is okay.
Bana, kwa wale wote ambao wananisupport mimi, au sio bana, na wakubali sana, au sio bana. Wanaonisupport ni wengi pia, siwezi kuwataja kwa vile ko wewe mwanangu ambaye unajua kabisa unanisupport, mimi nakukubali mwanangu, au sio bana? Ni wewe tu ni support, tuendelee kusapotiana. Ikifikia hatua ya Tutapeana mashavu, unajua wanasapotiwa na wengi. Ikishakuwa kwenye management na maana nitakuwa na support hivyo hivyo, yani hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakuwa na gang kubwa huko, wavalishaji wapoaje, lakini hivyo yani.
Utakuwa na gang kubwa, utakuwa mabouncer wamesimama hapo nyuma. Okay.
Na
Bwana, haina noma. Sisi tumesafiri kutokea Marathon, au sio? Tuko na mwenye mara yake hapa au vipi, kupitia kwenye muziki, na maanisha hivyo Sam Dee Commando. Tumezungumza mambo mengi, lakini pia Jumapili goma linatoka. Of course tutalitambulisha pia hapa hapa, atalitambulisha pia mjengoni siku ya Jumapili, so stay tuned. Bwana, YouTube, unaweza pale ukaenda kwenye akaunti yake ya YouTube, unatumia Sam Dee Commando.
Natumia Sam Dee YouTube, natumia Sam Dee, Sam then D double E T Z, Sam Dee T Z, and then Instagram natumia Sam Dee underscore commando. Na kwenye all digital platform ambazo zimebaki zote, Spotify, Boomplay, Audiomack bana ni Sam Dee TZ hivyo yani.
Imesimama vizuri sana, au sio bwana? So unaweza ukaenda ukatucheki pale kwa ajili ya kuenjoy mziki mzuri. Bwana, mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, lakini pia nikuambie kuhusiana na washikaji zetu. Hawa ni kutokea Nyota Driving School. Hawa wanakufanya uwe mwamba barabarani, au sio bana? Ukitaka kuwa mwamba barabarani, unafika pale, wako Mkuyuni. Hawa hapa wanahusika na utoaji wa mafunzo, na maanisha udereva. Unahitaji kuendesha magari ya VIP, kwa maana magari ya viongozi, watu wazito wale, mafunzo yanatolewa pale. Unahitaji kuendesha magari makubwa ya mizigo, magari ya abiria, kwa maana mabasi ambayo yanaenda mikoani na vitu kaa hizo, wako pale. Pikipiki pia, bajaji, kila kitu. Kubwa zaidi ya bwana, Nyota Driving School bwana, wao wanafundisha pia ualimu wa udereva. Ukihitaji wewe kuwa coach, kuwa mwalimu wa kuwafundisha madereva wengine, basi suluhisho ni kwa miamba pale Nyota Driving School, au sio bwana? Big time pia kwa wamesababisha hii hapa itokee, wametupa mashavu mengi sana na wanaidhamini hapa. Comic Cliff nyuma ya kamera, big shout out pia kwa Mama Sabrina Fashion. Tutawapa mashavu yao next time, au sio? Bwana, sisi tuna aga namna hiyo hapo. Bye bye next time.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.